Funga andamana na sisi madam. Madam, am I not talking to you? Hmm? Hapo utakuwa safe. Uko mpaka na enough security, utakuwa protected mpaka ufike ndani, sawa? Habari yako madam? Hii ndio Gisora. Habari yako? Hapa ndio Gisora. Mimi naitwa Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Hii ndio yule askari mwenye anapiganga kelele? Iba. Ule mwenye anawekanga Subaru ndani huko nje.
Yeah.
Subaru ilienda. Sasa tuko hapa kuchukua hatua ya noise pollution. Hebu tuone permit yenu kama ni ya night club ama ni ya wine. License yenu iko wapi?
Hebu nipigie mwenyewe.
Wewe nani?
Manager.
Sasa mpigie, mbona mja display, failure to display. Sasa hata wewe madam tunakuchukulia. Sisi tunapigia watu kelele. Sijakataa, wewe ndio manager sasa hivi.
Mimi si manager, manager bado hajaingia bado.
Wewe ndio uko kwa kazi sasa. Wewe ndio tunaenda na wewe. Chukua speaker zote na ametuona pale chini akafungulia muziki. Mixer ndio hii. Chukua hiyo mixer. Madam, tutolee mixer useme mtu amechukua pesa. Utolee simu, utolee. Naona those are the neighbors who are suffering there. Wewe madam. Oh, uko na mtoto mdogo? Uko na mtoto mdogo? Madam, nakuuliza tu kwa heshima. Uko na mtoto mdogo mwenye ananyonya ama mwenye anafaa kwenda shule? Eh? Uishi huku? So, hebu nipatie namba mwenyewe. Nipatie namba mwenyewe. Sika sana madamu hapa. Watu wa Gisora walali juu ya hii baa yenu. People are not sleeping. So hii ndio ile teachers ya Gisora yenye inapigana kelele usiku na mchana. Mpaka kuna mmoja alikuwa anaishi huko alihama.
No.
Kama walifunga. Wao walipewa notice wakafunga, nyinyi mkakataa kufunga. Tuomba sasa anza kufunga tuende naye. Madam, unaandamana sasa. Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. I think kuna time tumeongea na wewe tena TJ, si ndio? Hapo awali kuna wakati nimewapigia simu juu ya noise pollution kutoka hapa TJs.
I don't remember, but yeah. Okay, yeah.
Hapa Gisora.
Yeah. Yeah, I guess I already.
Hapa Gisora Road. Mbona madamu mnaumiza majirani wenu? Mbona hamtaki wananchi wa Nairobi walale?
No, I did away with the loudspeaker. Maybe it's very low.
It's very loud. We have been receiving complaints.
Very loud. Yes.
The other time we were coming here, tukapatana na baa ingine, watu wakaleta shida kidogo, wakaanza kurusha mawe, tukawashika.
Yeah.
Hatukuweza kufika hapa. So leo nimesema nikuje mchana kwa sababu hii place inakuanga hostile usiku. So naomba tumshike huyu mwanadada. License yako pia iko wapi ya kufanya biashara kwa sababu huja display?
I can forward it to you on your WhatsApp.
But unajua pia failure to display hiyo ni offense katika sheria za gatuzi la Nairobi. As far as hii maneno ya liquor licensing and nini is concerned, licensing, trade and licensing. Unajua that's an offense, madam.
Yeah.
Is it a night club or is a bar and restaurant?
It's a bad restaurant.
Inafaa kufunga saa ngapi?
We go all the way up to 2.
Why two? Do you know what the law says? What does your license say? What time are you supposed to close?
Actually, it doesn't specify the time of closing.
It's supposed to close at 11 p.m. so that neighbors can sleep. Anyone want to enjoy can go to zoned areas. So kwa hilo naomba hata umejishtaki wewe mwenyewe, naomba tuende na wewe mwanadada.
Na
No, she's really not responsible for anything. She's just got a there.
utakuja umchukue akishafikishwa ndani. Utakuja wewe ushikwe, yeye aachiliwe. Kisheria ule mwenye tunapata kwa establishment ndio tunamchukua. Na kwa sasa huyu ndio manager mwenye yako. Sawa. Madam, funga funga twende.
Okay. Wanampeleka wapi?
Watapelekwa either Central Police Station ama Kamukunji. Funga funga. Dada. Officer, hebu ambie huyu madam. Funga funga, andamana na sisi madam.
Madam.
Amo madam, am I not talking to you?
Parade.
Hmm? Mwanadada.
Kama kuna kitu nataka kusecure usecure.
Want uandamane na sisi. Hebu saidia kuteremsha ile milango.
Kuna kitu hajatoa zina zote. Madam, you are wasting our time, kindly come.
Madam, we, simu utachukua baadaye.
Simu ni ya nini?
We, hebu nitie kina dada pale warudi basi. Madam.
Hebu harakisha hiyo simu.
Hatuwezi kuwa tunakupembeleza madamu ufunge. You can as well ndio hii.
Ndio hii hapa. Ya hapa iko wapi?
Funga.
Eh?
Muhimu amefunga.
Shughuli yake, teremsha.
Alafu hapa wata soundproof ndio waendelee na biashara. Ingia ile ndio mzuri na wewe. Hapo utakuwa safe. Uko mpaka na enough security, utakuwa protected mpaka ufike ndani. Sawa? Hapo uko safe kabisa. Sawa sawa? Songea huko ndani ndio create nafasi. So this is the famous CJ in Gisora Road ambayo imesumbua neighbors. Wengine wamehama, wengine walikuwa wanacheza muziki hapa na Subaru. So for today we have taken action and we are going to close this establishment until they do soundproofing because hao majirani wameteseka sana, wengine wamehama manyumba, hawajafanya soundproofing. Ukiangalia wenyewe hakuna soundproofing ambayo imefanywa kisheria. So tumeamua kwamba tutachukua hatua hadi pale watafanya soundproofing na pia wafuate masaa ya kufanya biashara kuanzia saa 5 ya mchana mpaka saa 5 ya usiku bila kucheza muziki, bila kupiga kelele. Au majirani lazima waweze kulala.